A'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Rasul sallallahu alaihi wasallam wale mushrikin na baadhi ya mufassirin wanasema sababu nuzul ilikuwa mtu alikuwa anaitwa Wail ibn As, alikuwa anasemanga sasa ile Rasul sallallahu alaihi wasallam anamwambia wale mushrikin na anaitia kwenye dini, walikuwa wanamwambia huyo Wail alikuwa anasemanga wachana na huyu, huyu akikufa tu hata jina lake litakuwa limekufa. Ana watoto, ana chochote, ana baba, ana nani. Huyu akienda ameenda. So muongoje tu mpaka siku ile atakufa, jina lake itaishia hapo. Lakini leo mpaka leo Rasul sallallahu alaihi wasallam sasa akiwa na masahaba, ndio siku moja Rasul sallallahu alaihi wasallam amepoteza ufahamu kidogo, alafu akafungua macho akiwa anatabasamu, alafu akasoma hii sura. Ndio sasa hiyo ndio alikuwa imeteremshiwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akampatia comfort nayo, inna a'tainaka al-kauthar, sisi ndio tulikupatia khairi nyingi katika dunia na akhira. Kauthar, Rasul sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi pia amefafanua kauthar ni nini. Alisema ni mto ambayo iko ndani ya janna, ambayo ita vikombe yake na hizo vitu ni ya yani adad an-nujum, ni idadi ya nyota, na atakuwa akipeana maji kutokana na hiyo mto almu'minin, wale ambao wamehimiza sunna zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna hiyo hadithi pia anasema siku hiyo kuna watu wengine wakiwa wanakuja ndio wanaambiwa la, wanafukuzwa. Alafu sasa anasema atasema ummati ummati, hawa pia ni umma yangu. Allah subhanahu wa ta'ala atasema wewe hujui chenye walifanya baada ya wao walitoka. So Kauthar, lakini baadhi ya mufassirin sasa wanasema ni khairi yote dunia hata akhira, moja yao hiyo mtu shafaa, yeye ndio alipewa Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar, tulikupatia khairi yote fi dunya wal akhirah, ama khairi nyingi. Fasalli li rabbika, usali na ufanye sala zako lillahi, wanhar, na pia ukichinja uchinje lillah azza wa jalla. Ni sala alfard wa sunna zote, na pia wakati hii pia inaweza kuwa ile ya Eid, so ni pamoja nao. Fasalli li rabbika, sala zako zote, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sasa hii pia na pamoja na hiyo aya fasalli li rabbika, so usalli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanhar, na uchinje pia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shani'aka, hakika mwenye anakukasirisha wewe, mwenye anakukasirisha na anasema huyu jina lake itakufa, huwa al-abtar, yeye ndo amepungua, yeye ndo hana baraka, yeye ndo jina lake itaisha. Naam. Suratul Kafirun.